Licha ya mapitio mbalimbali ya kanuni mbalimbali zilizofanyika kunako ligi yetu ya Tanzania, ikiwa kama tathmini ya mwezi Septemba, ambako imekuwa ni kawaida kwa tathmini mbalimbali kuweza kuchukuliwa, haswa ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua ya yale matendo mbalimbali yaliyojitokeza kunako michezo ambayo imeweza kupita. Ikumbukwe Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019 2020 ndo kama kwanza umeanza, ikiwa ni takriban kiwango cha juu cha michezo iliyochezwa minne kuelekea wengine mitano, timu zingine zikiwa tatu, na rate kama hiyo ikiwa imekaa hapo. Kinara mpaka sasa ligi kuu ni Simba Sports Club. Hiyo ni kanuni na huwezi ukasahau kwa sababu ya michezo minne waliocheza. JKT Tanzania akipigwa dimba la Uhuru, Mtibwa Sugar akipigwa dimba la Uhuru, lakini ikimfuata pia Kagera Sugar akimchabanga goli 3-0 kunako dimba lake la Kaitaba, lakini pia kunako dimba la nyumbani la timu ya Biashara United kule Musoma akinyooshwa goli 2-0, ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kwa mwezi Septemba, na sasa tuko mwezi Oktoba ambako tunasubiria pia mchezo mingine ambayo kwenye ratiba inatuonyesha kunayo Azam, lakini pia kunayo Singida United, lakini pia kunayo Mwadui ambayo Simba anakabiliwa na michezo hiyo mitatu. Mchezo wa kwanza utakaochezwa utakuwa ni Oktoba 23, 2019, lakini mchezo wa mwisho utakuwa ni Mwadui. Lakini mchezo hapo katikati tarehe 27 ni Singida United ambayo dimba lao la nyumbani wanalitumia ni Namfua Stadium, ambako ni kati ya viwanja ambavyo vimekuwa vikitumika lakini pia vikipingwa sana na baadhi ya mashabiki kutokana na ubovu wake. Sasa rasmi uwanja huo umepigwa stop kuweza kutumika. Kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Oktoba 7, 2019 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kufanya uamuzi ufuatao. Viwanja, kamati imezuia baadhi ya viwanja kutumika na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, yani Vodacom Premier League na ligi daraja la kwanza FDL, kutokana na kuwa na mapungufu katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuchezea, yani eneo la kuchezea ikiwemo pitch na uzio wa ndani unaotenganisha wachezaji na mashabiki, yani fence. Lakini viwanja hivyo ni Kinesi Bull ya Dar es Salaam, Bandari ya Dar es Salaam, Jamhuri ya Morogoro na Mfua ya Singida, ambao Simba Sports Club wanakabiliwa na mchezo huo ugenini, ambao baada ya kumalizana Azam watasafiri kwenda kuwafuata Singida. Na sasa hatima ya mchezo huu unadhani itakuwa ni nini? Je, Singida watafanikiwa kupata uwanja gani mbadala ambao wataenda kucheza mchezo huu? Na je, taarifa zitatolewa lini? Na kwa sababu tayari naamini taarifa imeshakwisha kuwafikia kuhusiana na uwanja huo kufungiwa kutokana na eneo la kuchezea kuonekana bovu, lakini huenda pia wakafanya marekebisho, lakini kwa muda huu mfupi huenda ikawa wamechelea sana kuweza kufanya marekebisho yatakayotosheleza kuweza kuwashawishi bodi hiyo ya ligi ambayo itakaa tena mwezi Novemba kutathmini mwezi Oktoba katika kuona ni kwa namna gani, mambo gani na vitu gani vimesababisha kuweza kwa hivyo. Lakini uwanja wa Coastal Union Mkwakwani Tanga na wenyewe pia umezuiliwa, na klabu ambazo timu zao zinatumia viwanja hivyo zimepewa nafasi ya kufanya marekebisho kipindi hiki ambacho ligi zimepitisha mechi za kirafiki, yani za FIFA, au kuchagua viwanja mbadala vyenye sifa. Vile vile klabu zimekumbushwa kuzingatia kanuni ya 14 ibara ya 2 ibara ya pili baada, kwani baadhi yao zinapelekea viwanja ama viwanjani magari yenye kitanda badala ya gari la wagonjwa, yani ambulance. Kanuni imezungumza vizuri kwamba ni ambulance na sio gari tu la kawaida ambalo tuliona wengine wakiingiza ice uwanjani ambao viti vimelazwa na wakidai kwamba ni ambulance. Kwa hiyo nadhani hili likae vizuri kwamba kinachohitajika na kanuni za ligi ambayo ni kanuni ya 14 ibara ya pili ni kwamba ni ambulance, sio gari la kawaida lililowekwa kitanda ndani yake, na itakuwa liwe gari special kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba, na naamini pia vigezo vya ambulance zinafahamika ama vinafahamika vizuri, na kama havifahamiki vizuri basi muweze kuchunguza kwenye timu ambazo zinazo ama zinamiliki ambulance zenye viwango vizuri. Lakini pia kulikuwa ilibuka mjadala kwa nini TFF wenyewe wasiorganize hili kuhusiana na masuala ya ambulance, wakahakikisha kwamba wenyewe wanalikabili na kuliweka mikononi mwao, hata kama ni kuzichangisha timu, lakini zikawemo ambulance kwa ajili ya timu hizi mbalimbali kwa mikono ya TFF, kaona kwamba zikawa zinapelekwa uwanjani kwa mujibu wa TFF, kwa sababu timu wakati inajiandaa inakuwa na vitu mbalimbali vya kuifanya. Lakini pia naamini kama TFF watalisimamia hili, manake watakuwa ndo waandaaji wa mchezo husika. Kama timu inacheza, manake waandaaji wa mchezo husika na wasimamizi wanakuwa ni TFF, na ndo maana Kwenye swala la ukaguzi kwamba kipi kilifanyika kwenye mchezo gani, wao ndo wanaokana kutathmini kwamba kilichofanyika ni hichi na nini kilichoendelea. Hayo ni maoni yangu, tuna mtazamo kuhusiana na hili, lakini pia ulikuwa ni mtazamo wa wadau mbalimbali kuhusiana na kwa nini TFF wasione hili kwamba hizi ambulance zikawa upande wao, zikawa zinaletwa uwanjani kama sehemu ya kile kielelezo ambacho wenyewe walikiweka kwa ajili ya kutokujua kile ambacho kinaweza kikatokea kwenye viwanja, ikiwemo majanga mbalimbali, wachezaji kuumia kwa haraka kwa ajili ya kusogezwa walipo na kupelekwa sehemu ya haraka kwa ajili ya kupata matibabu na mengine mbalimbali. Wasimamizi wa mechi na vituo wanatakiwa kuhakikisha kwamba ambulance zinapokuwepo viwanjani kama ilivyoelekezwa kikanuni, ambako kama huduma ya ambulance haitokuwepo wanatakiwa kuzuia mechi kuchezwa ya ligi kuu Vodacom Premier League. Tulishuhudia mchezo wa Alliance kule Mwanza wakisubiria kwa dakika kadhaa kwa mchezo kuendelea kwa sababu ya ambulance kuchelewa, na ndivyo ilivyokuwa baada ya ambulance kuingia na mchezo, mwamuzi aliamuru kuanza na kuendelea kwa sababu ni kitu ambacho sasa kimeanza kuwa very serious kwenye ligi yetu ya Tanzania, hasa kupitia nikizungumzia shirikisho letu la soka hapa nchini, nazungumzia TFF, lakini pia ikiwa ni kauli iliyotoka huko FIFA katika kuhakikisha kwamba maagizo, matumizi ya viwanja na mengine mbalimbali yanakaa sawia bin sawia. Lakini pia tutathmini au tuzungumze kidogo kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo wa Singida United dhidi ya Simba Sports Club. Nadhani Singida United wana uwezo wa kufanya kwa haraka zaidi kuweza kufanya marekebisho kwenye uwanja wao. Wanamfua katika kuhakikisha kwamba watawaridhisha ama wataridhisha bodi ya ligi katika kuwapa go ahead katika kucheza mchezo huo unaochezwa Oktoba 27, ambako ni mchezo unaosubiriwa na mashabiki wengi kwa upande zote mbili, Singida United pamoja na Simba Sports Club. Lakini pia ni mchezo ambao utakuwa unachezwa ni wa pili kwa mwezi Oktoba kuchezwa baada ya mchezo wa kwanza utakaochezwa dhidi ya Azam Football Club. Lakini Simba ikumbukwe inacheza michezo ya kirafiki mbalimbali katika kujiandaa na kujiweka sawa kunako michezo mbalimbali ambayo itakuwa ikiwakabili siku za usoni. Mimi ni Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai kunako taarifa hizi mbalimbali. Lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kubonyeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote mbalimbali. Lakini baada ya kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa zetu zingine zote mbalimbali. Hiyo ndo bodi ya ligi ilichoamua kuhusiana na viwanja mbalimbali, lakini pia kuamua kuhusiana na kile ambacho huenda ilikuwa ni mjadala wa watu wengi kuhusiana na ambulance viwanjani, ipi inayoruhusiwa kuwepo viwango gani na rate gani zinatakiwa kuwepo kwenye viwanja vyetu hivi mbalimbali. Kila laheri bodi ya ligi katika utendaji wa kazi, lakini hakikisheni pia hili mnalichukua na kuhakikisha mnatendea kazi kuhusiana na kuona namna gani ambavyo mnaweza mkalichukua la ambulance na kapunguza adha za timu kuwa kabiliwa na vitu mbalimbali ambavyo huenda ikawa ni sehemu ya kuchanganyikiwa na kukosa kile ambacho kinahitajika kwenye mchezo husika.